Errors ambazo zinakuwa zikitokea hasa katika mechi ya jana. Magoli ya jana ambayo alifungwa ni magoli yapi ambayo unaweza ukaona kabisa haya Metacha asiogope kulaumiwa, akubali kulaumiwa na achukue changamoto hii kuiweka sawa.
Unajua Mkule, tatizo la Metacha si, mabao alofungwa of course amefanya makosa sana sana, lile bao la pili very obvious, lakini uhusiano wako na mashabiki, uhusiano wake yeye na mashabiki ndio tatizo, na inaendelea kujengeka sasa hivi. Unajua kuna wakati Metacha leo kuandika kitu kwenye social networks, eh?
Yeah.
Kitu fulani kama cha kuaga mara hivi mara alafu akafuta.
Afu akafuta.
Sasa uhusiano wake na mashabiki ndio ambao makipa wanafanya makosa na kuna wakati mashabiki wanakubali. Kwa mfano angekuwa hana uhusiano mbovu na mashabiki, mashabiki jana wasingemzomea, wangemlaumu, lakini wasinge onyesha frustration.
Wasingemzomea.
Ukishakata ile mizizi ya mahusiano yako na mashabiki, na hasa mashabiki wenyewe kama ni wa Yanga, kila utakapokuwa unakosea. Kwa hiyo mimi sioni future
Wako na wewe.
Kwa sababu mfano rahisi, Yanga na Azam, goli aliofunga Prince Dube, sikuona mashabiki wakimzomea Shikalo, ambayo ilikuwa ni mistake yake ya 100%.
yake sana katika Yanga. Ingawa nilikuwa kabisa kabisa ulichosema. Yeah.
Na hata jana, yani kwa bahati mbaya Metacha alafu yuko Yanga ni high profile. Lakini pia hata golikipa wa Ruvu jana mimi alinishangaza. Kuna muda nilikuwa nimekaa na Ahmed kule, nikasema kuna vitu viwili, either hawafundishwi au wanafundishwa afu hawajui au wanafanya kusudi.
Ukuta.
Yaani nikikaga kiukweli, kwa sababu napenda mpira wa miguu, of course nafanya kozi za coaching, nikiona vitu kama vile nakereka, yani how come golikipa unapanga ukuta wako kushoto kulia kwako, afu nawe unaenda ukakaa upande ule ule. Yaani inaweza kwa sababu basic umepanga ukuta upande wako wa kulia, wewe kaa kushoto.
Na wewe
Ukikaa kushoto, mpigaji akivusha mpira kwenye ukuta, akifunga, mimi hata ni kocha wako na nitasema fair play, huwezi ukazuia ile. Lakini golikipa wa Ruvu kapanga ukuta wake upande wa kulia, na yeye almost naye anaenda upande ule ule.
wa kulia.
Kwa hiyo unamwambia ni vipi Saido Ntibonza? Maana Saido anaona, ujue tekniki ya kuvusha mpira kwenye ukuta ni tekniki ngumu kweli kweli. Kwa Saido alivyomwona na yule golikipa alipokaa, akasema thank you very much, nitapiga kule na ninakufunga kule. Na kweli kapiga upande ule kafunga. Kama yule golikipa anakaa upande wa kushoto, kwa height yake ilivyokuwa, ule mpira ana dive, anasafiri, anaucheza. Kwa ukiwa hata kocha wa Ruvu kama Boniface Mkwasa unakaa pale unasema ni kweli sijakufundisha au umefanya kusudi au uelewi. Kwa sababu mimi nahisi kuna kimoja hapo. Either hawafundishwi kitu ambacho nina wasiwasi, kwa sababu kocha yoyote yule kile kitu ni basic, lazima utamfundisha golikipa wako. Kwa hiyo unafundishwa, basi uniambie kitu kimoja, huelewi au unafanya kusudi. Mimi nahisi ni between ya iko kitu kimoja hapo.
Kuna free kick bwana ina changamoto moja. Na labda tutolee mfano kwenye mechi hiyo ya jana, free kick ya Saido. Ilipopigwa kipa angekuwa kwenye upande ule angeweza kucheza. Mpira ukwenda mbali sana, ukwenda kwenye engo kabisa. Lakini kuna situation moja. Golikipa anapopanga ukuta wake anakaa kwenye mtu wa mwisho wa ukuta ili aone mpira. Kwa sababu most free kick mtu anavusha ukuta ndo anasema nyuma ya ukuta ndo kuna free space ya kufunga. Sawa sawa. Na tekniki ya kuvusha ukuta na kuhakikisha mpira unatua on target ni kazi ngumu sana. Unaweza ukavusha na ukatoa on target lakini mpira usiwe na kasi na golikipa akauwai.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na kasi. Yaani ni tekniki ngumu sana. Uweze kunyanyuka kwa wakati, ushuke kwa wakati na uwe na kasi ya kutosha ya kumzidi golikipa endapo ataenda. Kwa changamoto ya jana inamkuta golikipa yule nani sijui BD something some, katika ukuta aliopanga kwenye mtu wa mwisho ambapo yeye ndo anakaa na inabidi auone mpira kwanza unapotoka. Kama aidha jamaa anavusha ukuta ili aibe hatua zake mbili zisizopungua mbili aweze kuruka, au analeta kwenye upande niliokuwepo mimi ili nisiondoke. Ukiangalia pale kuna wachezaji takriban wawili au watatu wa Yanga wameenda kutengeneza ukuta kwenye mtu wa mwisho wa Ruvu, na wao wametengeneza ukuta wao ambao unamfanya kipa anachelewa kuuona mpira.
Kuona, ndio.
Umeelewa? Kwa hiyo kipa ana anticipate kwamba huyu lazima avushe ukuta. Kwa hiyo anaanza kwenda kabla ya kuona mpira, anaanza kuiba hatua, which is a mistake, yes.
Which is a mistake.
Lakini hiyo ndo kazi ya wale watu watatu ambao walienda kusimama baada ya mtu wa mwisho wa ukuta wa Ruvu. Na ndo mara nyingi ukiangalia magolikipa, of course wapo ambao wanafungwa bila hata kuwepo kwa mtu wa ziada pale.
Yeah.
Na Saido alitumia advantage ya wale watu waliokaa pale, wachezaji wake waliotengeneza ukuta pale, kwamba wale wamemkinga kipa.
Kwa hiyo kipa mpira ataanza kuona ukiwa uko juu hapa. Tayari umeshatoka katika mguu, kaishaupiga ndo anaanza kuuona. Kwa hiyo kipa sasa utafanyaje? Anachoongea Mbangile ni sawa kwamba kipa ukifungwa hata ukiwa umesimama kwa mtu ambaye alivusha ukuta kule sio aibu. It's not a shame. Mtu kavusha ukuta huwezi kufika. Lakini ni aibu ukifungwa katika upande ambao wewe ulikuwepo. Na hiyo inatokana na mistake ya kwamba makipa wengi wana anticipate huyu lazima avushe ukuta. Kwa hiyo anaanza kuiba kabla hajaona mpira.
Anaanza kuiba kabla hajaona mpira.
Kabla hajaona mpira.
E bana, mechi zingine matokeo haraka haraka manake muda.